Ni kuna baadhi ya watu aona zile neema alizokuwa nazo kama ni haki yake. Yeye akiamka asubuhi friji imejaa nini, kila kitu anachokitaka kiko. Hakumbuki kwa hizi zote ni fadhila za Allah, ni neema za Allah amempa za kidunia tu. Yeye aona ni haki yake. Kwa hivyo kikipungua kitu ona kama andhulumika kidogo. Alafu na namna anavyoamiliana na wenzake kwa kibri, kujiona kuwa yeye mwerevu. Mimi nakumbuka kuna wakati mmoja, kuna mtu mmoja ambaye yuko kwa namna hii, aona wale masogisogi pale Kongowea, mimi namsikia na masikio yangu kuzungumza, wabeba ile magunia, atizama sema, angalia yule bwana mashallah na nguvu, kimuona na nguvu zake, lakini hana akili isipokuwa kubeba mzigo mzito mzito ile. Singetumia, hawezi kutumia akili yake kutafuta riziki kwa njia sahali tu. Sasa asipobeba wewe utakwenda kula. Yani wewe waona Allah subhanahu wa ta'ala alivyogawanya haya maisha ya dunia. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Lau kama Allah hakuweka kati yetu sisi kuna maskini, kuna matajiri, kuna kadha, kuna kadha, kweli watu wangeweza kuishi katika hii dunia jamani? Hatungeweza kuishi. Sasa yule ambaye hana uwezo akafanya ile kazi ngumu ambayo wewe aliyekupa uwezo, kwa kuwa amekuneemesha neema nyingi mpaka unilegea, huwezi hata kubeba kilo 10 ya viazi wewe. Allah akakujalia kuna mtu aweza kukufanyia lile jambo, ana nguvu kuliko wewe na ana afya kuliko wewe, akakubebea akakufikishia. Ni umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokugawia wewe, si kumdharau yule mtu kuona kuwa yule kwani hana akili nyingine isipokuwa kubeba mzigo mzito mzito tu. Anayo akili pengine kuliko wewe, lakini maisha yamemsukuma kwenda kuwa vile, na Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria vile, kuna kheri ndani yake. Kwa isikupelekee wewe kuwa Allah amekuneemesha ukaanza kuwadharau wenzako. Sio dharau. Yule akikataa kubebea mzigo wewe utalala na ndaa wewe na mapesa yako, akula hizo karatasi. Nina pesa kula. Nitaka viazi hatuuzi. Si nitaka kununua mtele, hatukuuzii wewe. Kula makaratasi kama utaweza. Ya akhi, ndiyo dunia ilivyo. Allah amejalia wengine wako juu, wengine wako chini, kwa hikma na uadilifu subhanahu wa ta'ala. Ajua kwa nini huyu amemfanya hivi, kwa nini yule amemfanya vile. Kwa Allah akikufungulia katika neema zikabili na kumshukuru. Na ikiwa utapatwa na msiba, subra, fanya subra katika hilo. Kwa ukamwona asiyekuwa mu'min misiba huyakumba kwa kukasirika, kwa nini mimi nimepatwa na jambo fulani? Sasa itasikitisha Muislamu akisema maneno kama haya, sababu hajamfahamu vizuri Mola wake.